Idadi ya vifo vilivyotokea baada ya boti kuzama katika mto Tana sasa vimefikia 7 baada ya maiti 3 zaidi kuopolewa kutoka kwenye mto huo hii leo. Watu wengine 13 bado wanatafutwa baada ya mkasa huo wa siku ya Jumapili. Mwanahabari wetu Feisal Abdulrahman anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Tana River.
Siku ya tatu tangu mkasa wa boti kushuhudiwa katika eneo la Madogo, operesheni ya kuopoa miili ya watu walioangamia bado inaendelea. Kulingana na ripoti ya shirika la Msalaba Mekundu, miili ya watu 7 imeopolewa kufikia sasa, huku watu wengine 13 wakiwa hawajulikani walipo. Mohamed Baru, mmoja wa vijana waliojitolea kupiga mbizi tangu mkasa huu ulipoanza, anasimulia changamoto anazopitia wanapoendelea kutafuta walioangamia katika mto Tana.
Tukarudi nyumbani tukalala. Leo ni siku ya tatu tumekuja, tukarudi nyumbani tukalala. Leo ni siku ya tatu. Ala kulli hal, saa hii asubuhi tulipokuja maji imepungua, naye katika hiyo hali ya kupungua bado kuna shida, kwa sababu chini iko na miba nyingi, maji bado iko na nguvu. Tukawa tukagangana tangu asubuhi, tena tulifanikiwa kupata watu watatu. Bado tunashughulika, lakini hali ya vifaa kwetu ni vigumu sana. Boti hata leo imekataliwa, zile zingine za private tumeruhusiwa ya county moja peke yake.
Katibu wa Wizara wa Maeneo Kame Hello Harsame pamoja na viongozi kutoka kaunti ya Garissa na Tana River wamezuru eneo la mkasa na kutangaza serikali ya kitaifa tayari imeanza kutoa msaada wa chakula.
Na pia tumeweza kuactivate disaster committees katika hizo counties 32 yote ambazo zinaongozwa na county commissioners, zinaongozwa na deputy county commissioners, waweze kutupatia report haraka pahali kuna madhara ya maji, tupate report haraka na sisi tu respond kwa njia haraka. Nikiongea hapa, teams zetu zote za serikali ziko sehemu mbalimbali.
Viongozi hao pia walikutana na waathiriwa wa mafuriko katika eneo la Maroro.
Ni kuweza kuikashifu, kukondem KENHA kwa kuzembea kazi zao. Miezi 5-6 zilizopita haya maafa yametokea, lakini tumengoja mpaka watu zaidi ya 20 wameweza kupoteza maisha yao kabla ya sisi, na bado nashuku ya kwamba KENHA itaweza kuact mpaka watu wengine Mungu aweze kutuzuia, lakini hatuombi ya kwamba KENHA wafanye kazi yao ipasavyo.
Shughuli za kutafuta miili zaidi inaendelea katika mto Tana. Feisal Abdulrahman, Runinga ya Citizen katika eneo la Madogo, kaunti ya Tana River.